Msanii Amber Lulu ameshare mateso ambayo anapitia kuhusu kipigo anachokipata, na ni kipigo kama cha mbwa kwa ajili ya kumhangaikia mtoto wake. Amber Lulu ameshare videos pamoja na ujumbe kupitia Insta story. Ujumbe wa kwanza alioshare kuhusiana na kile ambacho anakipitia, amesema da, nimekuwa mtu wa kuhangaika na kuteseka pasipo sababu ya msingi. Mapenzi nilionao kwa mtoto wangu na uchungu na uvumilivu, Mungu pekee ndo anajua. Kuna muda anajitoa, nafanya chochote kwa ajili ya mwanangu, na nilizaa kwa mapenzi na mapenzi ya Mungu. Naona anachofanyiwa kama sina haki. Kuna muda natamani kumkumbatia mwanangu, nashindwa cause nisipohangaika mwanangu atakula nini? Nyumba nitalipa nini? Leo napigwa kama mbwa kisa kumhangaikia mwanangu, naumia. Sasa hivi mtu ananitishia kuniua. Mungu. Akaweka na emoji ya kumwomba Mungu amsaidie. Lakini pia akaendelea na ujumbe wa mbele, anasema mpaka naogopa kurudi nyumbani kwangu, mtoto wangu namuita hotel, ukiangalia mwili wangu kama da. Akaweka na emoji ya kulia kwamba mwili wake hauko sawa kwa kipigo alichokipata, kama ambavyo unaona jinsi ambavyo mwili wake ulivyoumia, kama kikweli sio haki, na amepitia maumivu makubwa sana. Sasa na hii hajasema hapa ni nani hasa ambaye amempa kisago ama kichapo hiki kama mbwa, na pengine huenda ni mzazi mwenzake, kwa sababu tunafahamu Emba Potion ndiye mzazi mwenzake ambaye wamezaa naye huyo mtoto, ambaye yeye anaona kwamba hapati haki ya kumuona na anahangaika kwa ajili yake, lakini mwisho siku anaambulia kipondo. Nini maoni yako juu ya hili? Basi hizi ni info ambazo tunakupatia kupitia EMP Digital. Kwa taarifa zaidi usisahau kusubscribe, lakini share na wengine waweze kupata taarifa kama hizi.